Uwanja wa ndege wa Moshi na tumeona pale ujenzi unaenda vizuri, lakini kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu wamevamia uwanja wa ndege. Kuna nyumba tatu zilizo mbele yangu pale, zile nyumba hazina hati na wamevamia. Uwanja wa ndege huu ulijengwa mwaka 1954. Maeneo haya hasa upande ule kule ni eneo la uwanja wa ndege na palikuwa hapana nyumba, na nasikia kwamba aliyojenga pale ni mtumishi wa serikali. Mwambieni lazima abomoe mwenyewe. Sisi ikifika wakati tunampa notice, kama hatobomoa sisi tutabomoa, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwabembeleza watu wanaovamia viwanja vya ndege. Vinginevyo nchi hatutofanya maendeleo. Uwanja wa ndege huu kwa ndege kubwa, kwa mfano Bombardier, inatakiwa ichukue mpaka kule. Sasa tukimwacha yule, tutakuwa hatuwatendee haki wananchi wa mkoa huu, sababu wananchi wanahitaji uwanja wa ndege huu. Leo tumefika pale kilomita 1.12 haitoshi. Kwa vile namwambia au nampa maelekezo huyo mtu manager, mwambie abomoe mwenyewe, vinginevyo sisi tutakwenda kubomoa. Kama anaona hatumtendee haki, atakwenda kunakohusika kwenye vyombo vya sheria, lakini lazima abomoe. Hawa hapa tukitaka kufanya extension, hawa lazima tuwalipe, kwa sababu ilikuwa sio eneo letu, lakini lile lilikuwa la eneo la uwanja wa ndege, lazima abomoe. Umenielewa? Narejea tena, abomoe mwenyewe. Kesho mpelekee notice kwa mujibu wa sheria. Lakini hatuwezi kwenda hivi kama kila mtu unamwachia unamwachia, alafu tunawaogopa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Nchi hii lazima tusimamie sheria. Vinginevyo kesho kutwa mtu atajenga gorofa hapa. Haina maana kupoteza bilioni hapa kujenga viwanja vya ndege, lakini watu wanafanya wanavyotaka. Sio sahihi hata kidogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, meneja kesho atampa notice huyo bwana. Kopi atakuletea wewe na hatua nyingine zinafuata.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.